Mohamed Mahdin 56 anasema watu weusi walioenda utumwani kule wako Iraq, sehemu inaitwa Basra. Aisee, wametengwa vibaya sana, hawaruhusiwi kushiriki siasa, kuoa au kuolewa na Mwarabu. Ajira serikalini na makampuni binafsi hawapewi. Wanaishi kwenye umaskini mkubwa sana. Waarabu wa kule wanawaita abd, maana yake watumwa. Kuna kiongozi wao alikuwa anajaribu kuleta pigo kama za kina Obama kuingia madarakani, alipigwa shaba ya kichwa mchana kweupe. Waarabu ni watu wasenge sana, wanajifanya wema kwetu kwenye kusukuma masuala yao, dini tu na tamaduni tu, lakini tofauti na hapo ni watu ambao wanadharau watu weusi, na sisi sio ndugu zao, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Waislamu, sisi sio ndugu zao. Na bold swala moja anasema kwenye masuala ya dini tu na tamaduni zao ndo wanajifanya sisi ni wao, lakini baada ya hapo sisi sio ndugu zao, hata kama ni Waislamu. Hiyo ni mbaya sana. Nyie wenyewe mashahidi, dada zetu wanajikuta tu kwanza wanatolewa funguo, wale ambao wanafanya kazi kule, funguo inatolewa kwenye kitasa, ili mchizi akitaka kuingia tu anaingia, anapima wawili, anasepa. Kuna ule usemi unasema wanarudi na hela, lakini makalio hayana kazi tena. Hao ni mambo ya kifala ambao Waarabu wanawafanyia dada zetu. Ni kama zamani zile tu walivyokuwa wanafanya, ndivyo wanavyofanya sasa hivi. Sina love nao hata kidogo, hasa akianza kuniletea fununu ya jeuri. Sina love hata kidogo. Mwenye kujiheshimu niko naye sawa, lakini akianza kuleta vidharau tu kidogo, sina love naye mwanangu.